Dalili ya pili ya kwamba nafsi yako sasa imekufa ni vile unavyotamani maanguko ya watu. Kila ukikaa unatamani kuona watu wanavyoanguka. Au ukisikia mtoto wa fulani amefeli shule unajisikia raha ndani yako. Ukiona ukisikia mtu amepata ajali sehemu amevunjika miguu unasema hajafa tu, yani angekufa, maana analinga kweli ule mtu akuringa, analinga linga kweli analinga. Ukisikia mabaya tu yani anatokea kwenye maisha ya watu unajisikia raha. Lakini haina maana kwamba vile yanavyotokea mabaya kwamba unapata chochote, upati chochote, isipokuwa hiyo ni dalili ya kwamba nafsi yako imekufa. Na kumbuka ndani ya nafsi yako kuna kitu tunaita dhamiri, yani conscience. Yani ile dhamiri ndio inakuonyesha kujisikia hatia juu ya masuala fulani. Sasa ya kwako haipo kabisa. Ina maana wewe una mwelekeo mkubwa zaidi kuonekana kwamba roho yako sasa imechanganyika na roho ya shetani ndani. Ndio maana unatamani mambo ya watu. Na ukishafika eneo hilo tu, nataka nikwambie kitu kimoja, huwezi kuona mafanikio ya maisha yako, kwa sababu mafanikio yanatunzwa pamoja na good wishes na vile unavyo.